Huwa leo kati ya Yanga wakicheza na timu ya Mlandege kutoka kule Zanzibar. Bila shaka hii ni maalum kwa ajili ya Yanga kuzoea uwanja ambao una nyasi bandia. Kumbuka kwamba baada ya hapa kesho wanakwea pipa kwenda kucheza kule mkoani Kagera.
Wana kitu chao ambacho wanakihitaji kutokea kwenye mchezo huu, na ndio maana umeona mwitikio umekuwa mkubwa. Ni mchezo ambao Wazanzibari wanakutana, wanajuana. Hawa Faisal amecheza nao huko, Abdul Aziz Makame, hawa wote wameshacheza nao.
Na kwenye kikosi cha Yanga kama anavyoonekana, Haruna Niyonzima ndo anaanza mbele pale na Waziri Jr, wakati Saidi Juma Makapu na Abdalla Haji Shaibu wanaanza katikati. Mbele yao katikati tena ni Makame pamoja na Faisal. Mlandege hawana majina makubwa sana huku bara. Unajua huku bara wanaotambulika ni wakina Ilika ambao wamekwenda Mtibwa, au ndo ambao majina yao kidogo ni makubwa. Goalkeeper yule ambaye anasoma chuo kikuu, ndo majina makubwa makubwa kidogo, lakini
Chamazi Complex kitawapa pia morali na wao kuweza kujua kwamba wenzetu.
na filimbi hiyo ya mwamuzi Jackson Msilombo, mwamuzi ambaye anatafuta beji ya FIFA kwenye football huku, lakini ile ya beach soccer tayari ameshaipata, ndio imekwishaanza hivyo. Masudi Rashid Juma Kibwana kutana na Munda, ile naingia miguu yote miwili ile, kadi ya njano ikitoka akionyeshwa kijana Ibrahim Ali Juma kaya 4.
Pia kadi ya njano sahihi
Ditram Nchimbi anachezewa ndivyo sivyo.
Ditram Nchimbi, na akafanyiwa madhambi akiwa katika harakati za
Haya, Feitoto haikutegemewa pengine kwa namna ambavyo amepiga.
ya tekniki nzuri anaifanya Faisal Salum.
Haruna yule ingiza kubwa ndani kule, cheza goalkeeper anaogondosha pembeni sasa kule kwa Faridi Faisal. Farid Mussa anaichopu tena nyingine ndani huku Ninja mkana naye kidogo anataka kusuza. Mchezo wa kwanza wa Ninja ilikuwa kwenye mchezo maridadi katikati ile, Mohamed Abdallah yule, nafasi ile kwa Mlandege, goal kick bado amewahi tena pembezoni kule Faridi, ingiza ndani kwa Faisal Salum. Faisal kauzuri goalkeeper Isiaka Hakim Hassan, bado Ibrahim Ali kaupoteza ile, tafanya nini Ditram? Faisal cheza zuri goalkeeper, cheza maridadi sana kapteni Isiaka Hakim Hassan, naye alishikwa, lakini ndio hivyo, mwamuzi ile aliyoiona ya kwanza ndio yenyewe. Kaji
Haishangazi kumwona Ishaka akipewa kitambaa kile
Makame kapanda mbele mwenyewe, weka pembeni maridadi kwa Haruna Niyonzima. Haruna babatiza ile, lakini haina nguvu, amesukumwa goalkeeper Isiaka Hakim Hassan.
ya Haruna Niyonzima. Allah Ali amekuwa anafanya kazi kubwa sana, na Waziri Jr akaenda,
Ndege pendo kuku sijui wao. Abdalla Saidi Ali beki wa kulia, piga ndefu ndani kule, nafasi ile kwa Mlandege namna gani? Tani nzuri sana amefanya ile, kama kamwona mwenzake kule, nafasi nzuri namna gani, namna gani, namna gani. Alishavutika pembeni kule Yaya Haji Salmini.
ilikuwa ni Ibrahim Ali Juma
Haya, Haruna Niyonzima sasa anachezewa 1-2 tena. Niyonzima
wa moja kati ya shambulizi zuri na jaribio zuri kwa Yanga
weka pembeni kule Saditra Munchimbi, imeenda mbali sana, labda apige cross, ndio kapiga Haruna, goal kick tena, bado Faridi, tani nzuri Faridi, chomkezo Faisal anababatiza, bado mpira unazagaa Waziri Jr.
akifanya makosa, na hii ni nafasi ambayo pengine Waziri Jr alikuwa anahitaji kufanya bora zaidi ya kile ambacho amekifanya hapa. Shuti akijaribu Faisal, lakini alikuwa na nafasi ya kufanya.
Waziri anaiweka pembeni huko tena kwa Adeyum. Haruna Niyonzima, Haruna ameingia nao, mwamuzi amesema hakuna penalty. Tackling ile Adeyum, bado kabumbu liko kwa Yanga. Pale yuko Mohamed Abdallah, ameugusa ameuacha, anapiga shuti la moja kwa moja la babatiza, anapata kona. Alijinyosha pale Mohamed Musa.
Kokotonombe, Yasin Mustafa, Tuisila Kisinda. Bila shaka kipindi cha pili tutashuhudia kikosi tofauti na ambacho tumekiona Kwenye kipindi cha kwanza. Carlinhos
Mr White wa Yanga na begi lake. Kila unapomuona begi analo. Sasa huwa anabeba nini hata mimi sijui. Njani. Kibwana Shomari. Jaza maji mjini huku. Cheza uzuri golikipa ile Hakim. Wanaondosha Mlandege. Cheza maridadi sana Isiaka Hakim Hassan. Asingegusa ile bado. Makame.
ya Isaka Hakim Hassan
Saditra Munchimbi. Pembeni huku tena kwa Haruna Niyonzima. Haruna kapteni. Haruna kwenye boksi. Umetoka ule. Mbona kama anafunika penati? Wachezaji wa Mlandege wakijua mpira umetoka ule. Waziri Junior Shentembo anaweka kwenye nyavu mpira ule. Na anamshukuru Haruna Niyonzima kwa kumpa ruksa ya kupiga penati mwishoni mwa juma hili. Na hii ndio penati yenyewe ambayo Waziri Junior Shentembo alikwamisha moja kwa moja wavuni. Na goalkeeper wakati huu kapteni hakuwa na la kufanya zaidi ya kuacha tu uendelee kwenda ndani ya nyavu kutokana na namna ambavyo Waziri Junior aliupiga. Chimbi pembeni kwa Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima ameingia ndani ya boksi. Niyonzima babatiza mtu. Pembezoni kule Masudi Rashid Juma na Shomari Kibwana tumbukiza kubwa ndani kule. Ile alikuwa anafunga moja kwa moja mwenyewe Kibwana ile, lakini target yake haikuwa sawa sawa. Usishangae na wajua jua hivi. Tumbukiza ndefu ndani huku. Bado tuliza maridadi, geuka nayo ile. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Naam. Dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika, uwanja wa Azam Complex ya filimbi ya mwamuzi tu kabumbu liweze kuanza. Kabumbu likianza kipindi cha pili, Mlandege akiwa na kila sababu ya kuhakikisha wanafanya vizuri. Na TK Master Tuisila piga baiskeli ile, Tuisila ingiza ndani kule, jaribu le tenda shuti le juu kabisa, Yakuba katengenezwa vizuri ile.
ya aina mpira ile ile ambayo tulimshuhudia Haruna Niyonzima.
Mukoko Tonombe, Mukoko. Haya, Carlinhos. Carlinhos anaichopu ndani kule, naenda mpaka mwisho kule kwa TK Master. Tukadodoke jezo ndani kule. Na gani wanakosa wachezaji wote, Yakuba pamoja na mwenzake Sapong.
Wow, skill bora. TK Master
Mukoko Tonombe anabadili upande kule kwa nduguye TK Master Tuisila, maridali kwa Yasini Mustafa, naye anataka kupiga chenga. Hadi sasa ile tafanya nini? Yakuba akaweka pembeni huku, Mukoko kapiga cross ndefu ndani kule, nafasi ile kwa Yanga, walotoa nje Mlandege ni kona. Jaza ndani kule Carlinhos, baada na kauzuri anakamata goalkeeper Isiaka Hakim Hassan. Nguvu na muda, mwite Carlinhos. Carlinhos na uwai goalkeeper na ukamata tena. Tuisila ametangulizwa tena Mustafa, chopu ndani huku na zagazaga ile Yakuba. Mukoko, Mukoko, shuti lile la kuua tembo. Alipiga shuti kama anaua tembo, anaambia kaeni kwanza, hapa ni darasani, tulieni, tulieni, kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini. Anawaelekeza, anawafundisha, mmeelewa? Basi pigeni makofi. Goli la pili kwa Yanga akifunga Mukoko Tonombe, mwalimu ambaye ameamua kutoa darasa namna gani. Mmeona nilivyopiga, siku nyingine na nyie fanyeni hivyo. Yanga magoli mawili, Yanga magoli mawili. Mlandege sasa wana kazi ya kufanya. Kama walizana wanakuja daa kula ndege kula kuku, goma limekataa.
ya Mashambulizi kadhaa imefanyika kipindi cha kwanza, yakafanyika kipindi cha pili
Masud Rashid, jezi nambari 10 bila shaka ndo ameingia. Naam, tutakwambia jina lake. Ingiza ndani kule maridadi. Nafasi ile kwa Mlandege. Nini? Kwenda nje, goal kick. Umechelewa kidogo tu. Anga Sapongo weka pembeni kule sasa. Yakuba Sonye kwenye boksi. Mtu kalala Yakuba. Anaamua kurudisha nyuma huku. Jaribu shuti la mbali na kwenda nje. Mlandege wamekuja kwa ajili ya kupata mechi ya kuwaweka fit kipindi hiki cha pili, ndio hasa walikuwa wanakitafuta wao.
kabisa, akimtengea Mukoko Tonombe mara ya kwanza, mara ya pili anamtengea Tuisila Kisinda, lakini
Yasin Mustafa. Sapong Michael. Piga shuti la chini chini, ile kazi linamtaka goalkeeper, anagonga mwamba.
ya pengine angefungwa ingekuwa ni makosa ya mlinda mlango mwenyewe.
Kalinyo. Yakubu anamwekea tena Kalinyo. Kalinyo tumbukiza chini chini ndani kule maridadi sana, cheza maridadi sana beki ile. Abakari Ali Mwadini anauondosha, anaondosha Deus Kaseke. Yakuba anawekwa chini. Tayari wa Yanga ameshafika.
Fanya madhambi Ibrahim Ali Juma,
Chafu Koke anaitwa. Kama ni yeye alikuwa tayari ana njano, ndio alipewa njano kipindi cha kwanza.
kadi ya njano. Yes, red card. Yes. Na yeye ndio alikuwa na kadi ya njano, yes.
Ndio alikuwa na hesabu hapa. Amani imemfananisha, lakini ndio yeye alipata kadi ya njano mapema tu kipindi cha kwanza. Dakika ilikuwa ni ya 9 kama sikosei.
Kumbuka pia Yanga Iglonao alilazimika pia kucheza na mchezaji mmoja pungufu, Kwasi Bernard akionyesha kadi nyekundu, na Yanga wakimaliza na ushindi wa magoli 2-0. Yanga wanaongoza.
Ali Juma kule Zanzibar bwana, na wanamuita Chafu Koke. Boxer iko nje, ndio maana unamwona Kaseke kaanza beki wa kulia. Tuisila Kisinda. Tuisila, mwamuzi anasema ni free kick. Kana baadhi ya viongozi wa Yanga Bumbuli pale. Na kupiga Kalinyo mbali juu ya lango kabisa.
Pale alitakiwa afanye hivi, na kwa mbali nilikuwa nasikia.
Mzee Kitambi kama kawaida yake ni kudensi tu, muziki uwepo usiwepo. Papatu papatu ile ingiza ndani huku watapata chochote kitu. Yaya Haji Salmini Karoa. Karoa bado anatafuta namna, inaingizwa ndani kule. Kauzuri Ramadhani Kabwili. Haya. Kuna Jumatatu, Jumanne. Masudi Rashid Juma. Na dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, bila shaka imekuwa ni mechi ya faida kwa timu zote mbili. Mukoko Tonombe akiweka goli la pili kwa upande wa Yanga baada la kutangulia la mkojo penalty la Waziri Junior Shentembo, lakini goalkeeper akifanya vizuri sana. Jitahidi kapteni Siaka Mwamnyeto akielekea kwenye bench. Mwenzangu hapa alikuwa ni Rashid Saif, mimi ni Pascal Kabombe. Dakika 90 zikimalizika, Yanga magoli 2, Mlandege 0.